Kwa majina yangu naitwa ndugu GEOFREY Isaac Hinjusoni, ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari kupata fursa ya kuzungumza na nyinyi kupitia chombo chenu cha habari kuhusiana na masuala ya sensa Tanzania. Jambo kubwa ambalo tunamshukuru Mungu, imepita miaka kadhaa kwa ajili ya uhesabu wa sensa Tanzania. Ni muongo wa miaka 6 tangu sensa ilipopita ya 6 mwaka 2002 ilikuwa sensa ya mwisho kwa Tanzania, na sasa hivi tunakwenda tena kwenye sensa ya awamu nyingine kwa mwaka 2022, kwa maana kila kipindi cha miaka 10 lazima tuhesabiwe. Kwanza dunia inataka kujua idadi ya watu, idadi ya makazi, ili kujua masuala mazima ya maendeleo. Kwa sababu sisi Tanzania sio kisiwa cha kukaa peke yake. Tanzania ni nchi miongoni mwa nchi nyingi zilizopo katika dunia, na ndio maana swala la sensa kila nchi lazima ihesabiwe. Kwa hivyo inatofautiana na vipindi vya miaka kulingana na nchi yenyewe husika sera yake ilivyoweka. Kwa hiyo kwa Tanzania sensa yetu imefika kipindi hiki cha mwaka 2002, na ni wajibu wetu kwa mujibu wa sheria na utaratibu tuhesabiwe. Kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uwezo na kipaji alichopewa na Mwenyezi Mungu. Katika sensa zote zilizopita sijawahi kuona mahamasisho kama sensa ya mwaka huu. Sensa ya mwaka huu imeanza kuhamasishwa ngazi ya chini kabisa kwa mabalozi, imekuja kwenye makata, kwenye wilaya, kwenye mikoa na kwenye taifa. Kwenye masuala ya michezo tunaona sensa, wasanii wanahamasisha. Sensa ni jambo muhimu. Maana yake hata kama pale nyumbani una familia, ili uweze kununua mahitaji ya watoto katika familia, baba au mama lazima ajue idadi ya watoto walionao ili awe na uwezo wa kununua mahitaji. Kwa mfano vitumbua, maandazi, anunue vingapi? Huwezi kuamka na kumtuma mtu aende kununua maandazi kama hujajua kwenye familia una watu wangapi. Sasa hiyo ni mfano mdogo tu katika familia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mama yetu ana wananchi wengi katika nchi yake. Ili sasa aweze kutoa fursa ya kuleta maendeleo kwa Watanzania wote, ni lazima awajue Watanzania walioko katika nchi yake ni wangapi. Anapopanga mipango ya maendeleo katika serikali yake, ni muhimu kujua mahitaji ya maendeleo anawapelekea akina nani. Ndio maana leo tunatakiwa tuhesabiwe ili maendeleo yanapokuja yamfikie kila mtu aliyehesabiwa. Unapokosa kuhesabiwa, maana yake income yako ambayo itakiwa ikujie wewe haiwezi kukujia kwa sababu hujahesabiwa. Na hata kama ukiwa umepata yale maendeleo na haujahesabiwa, maana yake hukupata maendeleo yanayokidhi mahitaji yako kwa sababu umemdhulumu mtu aliyehesabiwa. Kwa hiyo wito wangu, kila mmoja akubali kwenda kuhesabiwa ili mipango ya maendeleo inapopangwa na yeye awemo ndani ya mipango hiyo ya maendeleo, maana yake rekodi yake itakuwa imerekodiwa kwa miaka 10. Usipohesabiwa leo, maana yake utakuwa unatumia maendeleo ya mtu mwingine kwa miaka 10. Na wewe nafsi yako lazima itakusuta kwamba mimi sijahesabiwa, lakini hospitali nikienda napewa dawa. Dawa hizo unazopewa ni za yule aliyehesabiwa, sio za kwako. Lakini huwezi kunyimwa kwa sababu ni Mtanzania. Lakini tunachotaka Watanzania wote wahesabiwe. Tumsaidie mama. Mama ametenga fedha nyingi kwa ajili ya kugharamia sensa. Kwa nini atenge mabilioni ya hela alafu wewe mtu mmoja na familia nzima mkahamasishane na msihesabiwe? Kwanza utakuwa umemkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu tendo hili la kuhesabiwa lilikuwepo tangu karne huko na karne kwenye vizazi vilivyopita, na ni kitendo cha Mwenyezi Mungu pia. Hata Mwenyezi Mungu alikuwa anawahesabu mitume wake kujua wako idadi ya watu wangapi. Hata Yesu mwenyewe alipozaliwa alienda kuhesabiwa ili kujua wazazi wake kabla hawajajifungua walienda kuhesabiwa. Kwa hiyo kumbe kitendo cha kuhesabiwa si cha Tanzania tu, tangu enzi zamani kwenye vitabu vilikuwepo. Kwa hiyo niwahamasishe viongozi wa dini, niwahamasishe wananchi wa kawaida kwamba sensa ni jambo la kawaida na sensa haingiani na mambo ya siasa. Sensa ni jambo la serikali na wanasiasa wakahesabiwe, viongozi wa dini wakahesabiwe, wananchi wenye kila dini wakahesabiwe, na hata wasiokuwa na dini wote wakahesabiwe. Tanzania inataka kujua idadi ya watu, haitaki kujua idadi za imani za watu. Kwa maana hiyo, mimi katika kuhamasisha sensa niishie hapa kwamba kila mmoja akahesabiwe ni jambo zuri, na kila Mtanzania anatakiwa kujua idadi yake ilivyo Familia yake, watoto wake na masuala mazima, kwa sababu hawa watu wa sensa watakuja nyumbani, watakutana na mkuu wa kaya, atakutana na maswali. Maswali ni rahisi na mepesi ambayo kila Mtanzania ana uwezo wa kuyajibu, na maswali yenyewe ni ya Kiswahili, lugha ya taifa. Tutake nini wa Tanzania? Twende tukahesabiwe. Mimi niko tayari. Asante sana.